Kwa sababu ya nguvu za Mungu. Libarikiwe tumbo lililomzaa John Pombe Joseph Magufuli, aliyesema endeleeni na ibada. Huyu mama Mungu amponye kutuletea Yohana wa Tanzania. Yaani naomba ya mahubiri, kama mtafaulu kuwapata watu walioko kwenye uongozi huko, yatumwa haya ya kumwombea huyu mama na unabii ya kwamba libarikiwe tumbo la huyu bibi yetu.
Amina.
Na tunashangaa huyu bibi akipona ni vizuri aje aulizwe kwa nini alimwita mwanaye Yohana. Maana John maana yake ni Yohana.
Amen.
Kwa nini alimuita Yohana? Maana yake ni Mungu alimwambia huyu bibi, mwite Yohana, mwite John, mwite, maana 2020 atanifariji, mbingu itafarijika na Watanzania watafarijika, wataendelea kuniabudu. Mwite Yohana, kuzaliwa kwake kumebeba furaha. Leo tunafurahi, tunamwabudu Mungu kwa uhuru kwenye nchi yetu kwa sababu ya Yohana. Jina Yohana ni la baraka. Leo ni wiki mwezi wa 7 mwaka 2020, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 7. Kenya wakiwa wamefungiwa ibada, Uganda wakiwa wamefungiwa ibada, Rwanda wakiwa wafanyi ibada, sisi tuna Yohana.
Amen.
Kuzaliwa kwake kumeleta furaha. Tumetangazwa kuingia kwenye uchumi wa kati. Na nataka nikwambie, Yohana anapomaliza muda wake tutakuwa miongoni mwa uchumi wa nchi, uchumi wa kwanza. Tunakwenda kuwa wa kwanza. Tuko katikati, pumzi bado tunapumua, bado tuna nguvu ya kukimbia, bado tuna nguvu ya kukimbia. Na msikilize, wale waliofungia watu wao, uchumi unaendelea kuporomoka. Sisi tunaendelea kupanda kwa sababu Yohana, mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, na kila bonde lijazwe na kilima kishushwe. Kiongozi wetu amejaza bonde na vilima vimeshushwa. Tunakwenda kwa spidi. Abarikiwe Rais Magufuli. Nitaendelea kumbariki rais wangu kila siku. Mnaokwazika taendelea kumbariki. Maana hata jina lake anaitwa Yohana.
Amen.
Kwa hiyo malaika anamwambia Zakaria, kuzaliwa kwa mtoto huyu kumebeba muujiza wa furaha, si kwenye nyumba yako tu, bali na taifa lote. Kumebeba furaha, si kwenye nyumba yako tu, bali na nchi yote. Kila atakayemuona atafurahi. Kuna muujiza Bwana anaenda kukutendea. Kila watu watakaouona watafurahi. Kila watakapouona watafurahi. Kila watakapouona watafurahi. Kila watakapouona watafurahi. Hata wachawi waliokuloga watakapouona wataishia kupiga makofi. Anza wewe kupiga makofi na wao waje wapige. Kila watakapouona watafurahi. Kila watakapouona watafurahi. Watakapoona umetoka kwenye umasikini watafurahi. Maana kuna mtu hapa umetoka kijijini kwenu, ulijikuta tu umeingia Dar es Salaam kama vile umetekwa nyara, lakini unabii wako ni huu: muda mfupi ujao utaenda kufanya tukio kijijini kwenu, na hilo tukio litafanya kijiji chote kitaligusa. Wako watu umetoka kwenye vijiji vyenye ukame wa maji, Mungu atakupa fedha, atakwambia nenda kachimbe kisima cha maji, na kile kisima utakapochimba kijiji kizima watakuja kunywa. Kwa hiyo hata waliokulogaga ukiwa kule kijijini watayanywa hayo maji. Wakiyanywa watasema kwa kweli kabarikiwe kale katoto. Kila watakapogusa watafurahi. Kuna mtu ambaye kijijini kwenu wanakusubiri, watakapokuona watafurahi. Unajua wewe hata ukija kwenye ibada, kila nikikuona nafurahi. Leo nina dada yangu kutoka Mwanza, nimemuona, Nikafurahi alivyokuwa anaimba anacheza, naona anafurahi. Nasema hivi, hata wewe kushangilia kwako malaika wakiona wanafurahi. Na upokee, na wanaokuzunguka kila watakapokuona wafurahi. Huu ndio unabii, upokee. Simama kwa miguu yako, kila watakaokuona wafurahi, kila watakaokuona wafurahi, kila watakaokuona wafurahi, kila watakaokuona wafurahi, kila watakaokuona wafurahi. Itikia amina. Kila watakaokuona wafurahi, kila watakaokuona wafurahi. Utakapokuwa unaenda uwanja wa ndege, unaenda kupanda kwenda nchi za mbali kuchukua mzigo, watakapokuona wafurahi. Wahudumu wa ndege wafurahi, ukiwa kwenye ndege wafurahi, ukishuka Dubai wafurahi, ukishuka China wafurahi, ukishuka Marekani wafurahi, ukishuka Ujerumani wafurahi. Kila watakapokuona wafurahi. Ndo Zakaria anaambiwa na malaika, muujiza ninaokuletea, kila atakayeuona atafurahi, kila atakayeuona atafurahi, kila atakayeuona atafurahi, kila atakayeona atafurahi. Mpendwa, ndugu zako wanasubiri, wakikuona wafurahi, wanapopokea fedha kutoka kwako wafurahi, wanapoajiliwa kwenye shirika na kampuni yako wafurahi, wanapolipwa mshahara kutoka kwenye ndoto zako wafurahi, kila wanapokuona. Rabababa ndarese, anza kumshukuru Bwana kama unabii ni wa kwako, anza kumshukuru Bwana ya kwamba ninaupokea unabii huu, napokea na Bwana ninapokea ya kwamba kila atakayeona afurahi, kila atakayeona afurahi, kila atakayeona afurahi, kila atakayeona afurahi.